Tuelekee mkoani Arusha ambapo mkuu wa mkoa huo Felix Ntibenda ametoa wito kwa viongozi wa vyama vya siasa kutojihusisha na masuala ya kisiasa juu ya fedha za ruzuku zinazotolewa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF katika kuzikwamua kaya maskini katika maeneo mbalimbali nchini. Mkuu huyo wa mkoa ametoa kauli hiyo wilayani Monduli wakati wa utoaji wa ruzuku kwa kaya maskini katika kijiji cha Arkatan wilayani Monduli mkoani Arusha, ambapo amesema katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu nchini, wanasiasa wanapaswa kuepuka kutumia mpango huo wa TASAF kwa maslahi ya vyama vyao. Ifuatayo ni taarifa ya mwandishi wetu Halifa Mshana kutoka Monduli.
Wananchi wa kijiji cha Alkatani wilayani Monduli wakikusanyika kumsikiliza mkuu wa mkoa wa Arusha katika uhalalishaji wa utoaji wa ruzuku wa kaya maskini mkoani humo. Mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda amesema watumishi wa halmashauri wahakikishe fedha hizo zinafikia walengwa na viongozi wa kisiasa wasihusishe fedha hizo na masuala ya kisiasa.
Watumishi wote wa halmashauri kuhakikisha kuwa mpango wa TASAF namba 3 unafikia malengo yake yaliyopangwa. Msizungushe mkapotosha. Twende na malengo, tutafikia mahali pazuri. Mfuko, mtu yeyote kuhusisha mfuko huu au misaada inayotolewa na TASAF zikahusishwa na kampeni za uchaguzi wa madiwani, wa bunge ama urais.
Ntibenda akatumia nafasi hiyo kuwashauri wananchi kutumia sehemu ya fedha hizo kujiunga na mfuko wa bima ya afya ili kuweza kujitibu na kupambana na umaskini.
Lakini fedha zikipatikana basi ziende kwenye utaratibu ule wa kuweza kufanya kile kitakachokuletea faida, kujiunga na mfuko wa bima ya afya, kwa sababu tutakuta familia zetu zinashindwa kupata matibabu kwenye hospitali kwa sababu hatujajiandikisha. Sasa ukichukua fedha hii ukaifanyia hiyo kazi itafurahisha sana sana kuliko ukachukua hiyo shilingi 10,000 ukaenda kunywea pombe, ukaitumia kwa pombe. Lakini kuna nguo, uniform za wanafunzi nazo ni kitu muhimu.
Wakizungumza mara baada ya kupata fedha hizo, Selika Shirima na Lomoiko Loshie wamesema fedha hizo ni kidogo, wanaomba serikali na TASAF kuangalia uwezekano wa kuziongeza fedha hizo ili ziweze kuwasaidia katika uanzishaji wa miradi midogo.
Hela iongezwe ili mradi wa kuku niweze kufanya. Meshe watoto wangu.
Hii hela kama itakuwa inatosha kununulia mbuzi na kufanyia biashara, itakuwa ile faida, itakuwa hiyo faida, natumia hiyo faida kununulia chakula. Na hii rasilimali yangu nitakuwa naenda kununua mbuzi, nikiuza hiyo faida nanunulia chakula, ili kwa sababu nikichukua sasa hii pap naenda kununulia chakula inaweza ikakatika na sina msaada ingine.
Afisa mtendaji wa kijiji hicho Lucas Laiza anasema kijiji hicho kimekumbwa na ukame, hivyo kuwalazimu wananchi wanaopata fedha hizo kutumia kiasi kikubwa kwa ununuzi wa chakula badala ya kuanzisha.
Pata hela ziko ambazo ziko hali mbaya zaidi, hazina kuku, hazina mbuzi, kwa hiyo zinalazimika kutumia hizo fedha ili kujikimu na chakula kwa sababu ya hali ya halisi ya ukame na njaa iliyopo, kwamba hawana mifugo ndogo ndogo zile pamoja na mikubwa, na hata upatikanaji wa chakula ya kununua ni tabu sasa hivi.
Nikiripoti kutoka Monduli, mimi ni Halifa Mshana wa TBC.